Mimi na kijana tutakwenda huko, tutawarudia tena. Kuni tunazo, moto tunao, kisu tunacho, mwana kondoo kwa hiyo kafara yuko wapi? Bado Ibrahimu anajibu kwa imani, Bwana Mungu atajipatia huyo kondoo. Na wanapofika mlimani, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, sio vinginevyo. Amekuja na sadaka yake na ni mtoto wake, lakini mahali anapoileta ni pale alipoambiwa na nani? Na Mungu. Akajenga madhabahu, akaziweka tayari kuni, akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Kijana alikubaliana na maneno ya baba kwamba yeye ni kafara, maana anaamini juu ya uaminifu wa baba yake. Sasa hivi ambia mtoto wako wewe ndio kafara, sielewi itakuwaje. Au binti yako kukwambia mimba niliyo nayo ni ya Roho Mtakatifu, utamkubalia? Kama unavyojiandaa kutomkubalia, na yeye ndiye anavyojiandaa kutokukubalia kwamba yeye ndiyo kafara. Kwa nini? Hajaona ukamilifu unaotafutwa na Mungu. Lakini kijana huyu aliona ukamilifu wa baba kwenye maisha yake, na anakubali kujitoa kafara kwa sababu ya ukamilifu aliyouona kwa baba yake. Anasema wakati Mungu mbinguni anaona ukamilifu wa Ibrahimu wa baba uko sawa kabisa katika nafsi yake. Mungu anayeona mioyo anaona Ibrahimu amekwisha toa 100%, alafu anaona kule kukubali na kujitoa kwa mwana. Anapomtazama Isaka, anaona Isaka yuko madhabahuni, ameshawekwa tayari kwa kuchinjwa, lakini amekubaliana. Anapoona wameshinda jaribu, ndipo malaika wa Bwana anauzuia mkono. Yaani ule mkono ulizuiwa, sio na sauti, ulizuiwa na uwezo, maana alikuwa tayari.